NBC Championship League. Championship League Highlights.
Mewanza Nangu Edwin cheza TMA, amemwacha mtu vizuri, yuko na mpira James Emmanuel Kahimba. Ana kasi huyo James Emmanuel. Anakocheza yeye ndio mara nyingi amekuwa akicheza Selebwenzi. James Emmanuel bado na mpira, anamkamua mtu, yuko na mali Arafani, anamrejesha chini kabisa, weka cross ya chini chini katika nafasi nzuri. Haya, ameupata tena, bado mpira, seti nzuri, weka shuti, amepaisha. George Stefane Chande alikutana mpira ambao ulitwengwa vizuri sana na Abdulaziz Shahame, lakini ameshindwa kupeleka katika nyavu, badala yake ameupeleka mpira ambao umepaa juu ya lango. Meianza sasa kwake Ali Bakari Shomari, nyota wa zamani wa Simba na Mtibwa huyo. Shafi Kilaba amekwenda kuzuia shambulizi lile. Pasi katika njia tena, anakwenda kwa kasi yake Ali Bakari Shomari, weka cross ya chini chini, lakini Amos Mgeta amekwenda kucheza kwa mara nyingine tena. Double save, bado mali anayo, amekwenda Shahame. Weka tena setup nzuri, bado na mpira, anakwenda lakini amekwenda kufanya kazi nyingine kwa mara nyingine tena. Mohamed Azizi Hussein amekwenda kufanya save na ameukimbilia mpira sasa Andrea Mengi Kihumbi. Kama si kufanya kile ambacho amekifanya Mohamed Azizi Hussein, pengine Abdulaziz Malimus Shehame angekuwa ameshatumbukiza mpira katika nyavu mpaka hivi sasa. Timu nyingine ambayo inafuata ni Copco, inashika nafasi ya tatu, wao wakiwa wameruhusu mabao kufungwa mabao 22 ndani ya michezo 14 ambayo wamecheza. Haya, Katoto Kevin John ameyatafuta mapana ya uwanja, yuko na mali tena. Cheza na Mohamed Katoto, amesogezewa tena mali Kevin John. Amekwenda kumtikisa mtu Kevin John, amewekwa chini. Mwamuzi anasema mpira utawekwa pale. Kevin John amebaki tu kuweka mikono chini, haelewi. Zuberi kukaa nje. Mara nyingi Hussein Zuberi pia ndiye ambaye amekuwa akiaminiwa kucheza upande wa kulia. Kumbuka naye ni nahodha namba 3. Wakati ule akiwepo Rajesh Kotecha alikuwa ndiye yeye ndo nahodha namba 1, alafu namba 2 ni Yusuf Amos Mgeta, namba 3 ni Hussein Zuberi. Pasi kwenye njia kwake Gabriel Benedicto. Kevin John. Nangu amekataa kwenda nje. Mtu wa kazi kweli kweli. Wilson Edwin Nangu, yeye pamoja na Godfrey Masubungu na Frank Ngamba, hawa ndio wachezaji watatu ambao wameendelea kuwa sehemu ya kikosi cha TMA kutoka katika wale wachezaji ambao walipandisha timu kutoka First Division kwa maana ya ligi daraja la pili kuja mpaka Championship. Ni hawa wachezaji watatu na ndao ambao wamekuwa wakiaminiwa sana. Shafi Kilaba, pasi katika njia. Mohamed Katoto ametaka kuinyonga ndani lakini imekataliwa ile. Amechukua sasa, anaondoka na kasi yake George Stefane Chande. Yuko na mpira, mrejesha chini kwake Ali Shomari. Kama anapiga hivi anamuita mtu. Bado tena ameachwa mtu vizuri Paul David Charles. Amesogezwa tena mahali George Stefane Chande yuko na mpira, anaita nani wa kumpa? Bado tena ukitazama TMA mambo yamebadilika sana. TMA amchukua mlinda lango Mohamed Azizi Hussein, nyota ambaye ametoka Zanzibar huko na anakuja kuonyesha makali yake ndani ya kikosi cha Copco. Mhando Robert Washa mengi katikati ya uwanja mara nyingi huwa anaachwa yeye. Haya, Mhando Robert Washa, mpira umepigwa tobo tayari, amechukua katika njia sasa, amesogezewa mahali ile, anafanya nini? Alisho mahali lakini amekwenda kucheza, bado amedondoka pazuri kwenye eneo zuri, weka shuti, mpira umekwenda nje katika eneo ambalo ni kama alikuwa amekwenda kutumia vyema shambulizi. Mpira mzuri sana ule, ikiwa ni mpira wa pili. Frank Ngamba na Mhando Robert Washa ambao hawa wote kiasili ni viungo lakini wanatumika kama mabeki wa kati. Offside. Wilson Edwin Nangu nahodha. Amepigwa mpira mrefu. Hii ndio timu yake ya kwanza kabisa anacheza Wilson Edwin Nangu, kwa maana ya timu ambayo imempeleka katika zile ligi kubwa kabisa Tanzania bara.
Hakuna timu nyingine ambayo amecheza ya daraja la juu zaidi ya TMA, Tanzania Military Academy. Haya, yuko na mpira sasa George Shande. Birisha mpira, weka shuti. Bado tena Shande. Seti mpira sasa umekwenda upande wa kulia kwake Lusingo. Ameweka shuti Lusingo, mpira umepita. Hauna mwenyewe, umekwenda nje. Haya, Yona Johnson aule. Rejesha mali ile, imefika kwa uzuri kwake Yusuf Amos Mgeta. Comfortable sana na mpira Yusuf. Amecheza mpira, amefanyiwa madhambi na mwamuzi ameona faida wamepewa Copco. Kati anakwenda kucheza mpira, alifanyiwa madhambi na Abdulaziz Mwalimus Shahame. Kadi ya njano ya kwanza hiyo inaonyeshwa Abdulaziz kutokana na mchezo sio wa kiungwana. Hii inakuwa ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo, wakiwa wameonyeshwa Copco, wameonyeshwa TMA, wameonyeshwa mshambuliaji Abdulaziz Shahame, nyota wa zamani wa Mbeya Kwanza, lakini pia amecheza timu za Dar es Salaam pale, amecheza Pani, akicheza pia African Lyon. Na African Lyon ndio kama lilikuwa lango la kutokea hivi. Alionyesha ubora mzuri akiwa na African Lyon, baadaye Pan Africa, Mbeya Kwanza wakamchukua, na TMA walipoona ubora wake wa msimu uliopita wakamchukua. Miongoni mwa wachezaji ambao pia TMA imewapoteza ama wameondoka, ameondoka Adamu Uledi, nyota ambaye katika msimu uliopita, msimu wa championship msimu uliopita alikuwa mfungaji bora namba 3, lakini ameshindwa kufua dafu ndani ya kikosi cha TMA. Hata hivyo ameuomba uongozi umpe fursa ya kuondoka na amepata timu Burundi, ameelekea huko. Lakini pia Jafet Makarai naye pia ameondoka ndani ya kikosi cha TMA, pamoja na Alphonse Guleta naye pia ameondoka. Lakini timu ambayo imepoteza wachezaji wengi zaidi ni Copco, wachezaji 6 katika dirisha hili dogo ndio ambao wameondoka. Haya, Kishiwa weka shuti lile, lakini ulikokwenda mpira umekwenda nje yao. Shafi Kilaba ni kama alikuwa anaukimbilia mpira ule. Poteza dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Ushirika Moshi. Alipata jeraha baya sana katika sehemu ya kichwa, jeraha ambalo lilimfanya kutokuwa sehemu ya kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Mbuni hapa hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini bila shaka anamuuliza mwamuzi, vipi ukuona? Ni kama hakuwa ametoneshwa katika eneo lile ambalo alikuwa amepata jeraha. Eneo mpira wa kona huo. Haya, tazama, kona imenyongwa ndani katika nafasi nzuri, amekwenda kuicheza lakini bado tena ondosha mpira ule juu juu. Hakuna mtu mwenye faida ya mpira, ni Gabriel Benedicto, nyota ambaye pia haya imenyongwa, weka cross ndani lakini umekwenda nje. Hii ndiyo maana halisi ya mchezo wa kiungwana. Amedondoka chini mchezaji wa TMA Stars, lakini watoa huduma wa kwanza ambao wamefika kwenda kumtazama ni watoa huduma wa kikosi cha Copco. Amekwenda pale daktari wa timu akifika wa kwanza kabisa Jumanne Juma, akifika kwenda kujaribu kuweka mambo sawa sawa na Juma Kisuse. Wao ndo wamekuwa wa kwanza, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha mchezo wa kiungwana, akijaribu kumtazama na kuona Frank Namba hali yake ikoje, lakini bila shaka yuko vizuri na aweza kuendelea na mchezo. Washa cheza na Amos Mgeta Yusuf, kwake Washa tena amesharejea tena kikosini. Andre Mengi Kihumbi Katoto Kevin John medokoa mali ile, pitishwa pasi katika njia na ukimbilia hata uwahi. Rashidi Kishiwa lakini amejikuta akienda kufanya madhambi. Uzi ameona kiwa Yusuf Amos Mgeta amecheza vibaya. Kadi ya njano, nahodha Yusuf Amos Mgeta alipiga mkasi, analalamika kweli kweli. Mwamuzi anamwambia mpira utawekwa hapa na mtacheza TMA. Wakati huo pia amekwenda kusogea Andrea Mengi Kihumbi akiwa anajaribu kuteta jambo. Wakati huo mwamuzi anaweka kumbukumbu zake sawa sawa. Hii ni kadi ya njano ya pili hii, kwa maana Copco wana kadi moja na TMA pia wana kadi moja. Gabriel Benedicto Lusingo nyuma ya mpira, cheza na mguu wake wa kushoto. Shafi Kilaba ameamua kupeleka mpira nje, ni kona hiyo. Pengine ni kama hawakuwasiliana vizuri, hakuwa na uhakika sana nani yuko nyuma yake. Haya, tikisa mtu, weka cross. Pamba alianza John Bise, John Simon Bise. Leo anaingia James Emmanuel Kahimba na kwenda nje. Haya, wawili katika mpira. Nyonga Ali Shomari alitaka kuinyonga mali lakini imekataa. Walikuwa ni mafullback wawili, Ali Bakari Shomari pamoja na Gabriel Benedicto Lusingo, wote walikuwa katika mpira ule, lakini aliyekwenda kucheza ni Ali Bakari Shomari. John Mbise ameingia kwenye kikosi, ameingia mchezaji ambaye alikuwa akiaminiwa sana na Ngawina Ngawina. Amewekwa chini Shafi Abdallah Kilaba, mpira kutenga haraka haraka. Sasa wameanza TMA. Washa cheza na Mgeta, Haule Katoto weka katika njia sasa, anafanya nini na mpira ule? Weka Harub cross, lakini imekataliwa. Shahame, TMA wanacheza. Joseph Naftal piga ndefu ile katika njia sasa, na ukimbilia Ali Shomari, amefanikiwa yeye. Ali Bakari Shomari yuko na mpira, pamekuwa pagumu ni kabisa kwake George Chande, amemhesabu mtu vizuri George Chande yuko na mpira, kizingiti kilikuwa mtu mmoja tu. Haya, bado tena jaribu kucheza, pitisha pasi upande wa pili, anakwenda na kasi yake, amefika sasa Lusingo, yuko na mali Lusingo, lakini mpira umembabatiza mtu, umekwenda nje, ni kona. Gabriel Benedicti Lusingo aliongeza idadi ya wachezaji ambao wanakwenda kushambulia, lakini namna ambavyo alikwenda kuinyonga mali ile haikwenda vizuri. Hussein Zuberi Juma huyo ameshamaliza kupasha naye, ni kama ameitwa katika benchi, hata tuone naye kama ataingia. Mara nyingi huwa anacheza upande wa kulia ule. Wao amemwacha mtu vizuri, lakini amenyang'anywa mpira. Haya, anakuja sasa George yuko na mali, wanaicheza wao, pitisha mpira katika njia, umefika vizuri, weka shuti, oh, umekwenda katika nyavu. Abdulaziz Shahame alikutana na makosa yaliyofanyika na walinzi wa Copco. Mpira umejaa vizuri katika mguu wake, akakwenda kumtazama mlinda lango Mohamed Azizi Hussein. Nyavu ndio ambazo zimetumika kupokea mpira. Kazi nzuri ile. Makosa alifanyika katika sehemu ya ulinzi ya Copco yakaenda kumnufaisha Abdulaziz Malimusi Shahame, akibaki yeye tu na Mohamed Azizi Hussein. Ameutumbukiza mpira katika nyavu. TMA sasa wametangulia, wakati wenyeji Copco wao hawajapata kitu. Amebaki anajiuliza imekuwaje kwaje ile Mohamed Azizi Hussein amekosa wa kumlaumu ni nani, lakini ilikuwa ni makosa ya kiulinzi ndio ambayo amemnufaisha vizuri Abdulaziz Malimusi Shahame, nyota wa zamani wa Mbeya Kwanza, Pani pamoja na African Lyon, akifanikiwa kutumbukiza na kuitanguliza TMA Stars. Sasa wametangulia wakiwa na bao moja, wakati Copco hawajapata kitu. Mechi inaendelea, game on. Acha tuone mambo yatakavyokuwa. Mwenyeji amemkaribisha mgeni. Ameianza haraka haraka. Yona Johnson Haule amechukua Copco sasa. Haule pitisha kwake Jumatano. Haule tena Yona Johnson Kwake Kevin John Kayombo, alikoiweka imekuwa faida ya Frank Ngamba. Yuko na mpira Frank Ngamba, amenyang'anya boli lile, umerejeshwa kwa mlinda lango Mohamed Aziz Hussein. Ameianza haraka haraka, chukua kwake Andre Mengi Kihumbi. John Bise leo anatumika zaidi akiwa anacheza juu kidogo. Amekwenda Mohamed Aziz na kufanikiwa kuchukua mpira. Yusuf Amos Mgeta, nyota wa zamani wa Toto Afrika huyo, lakini pia amewahi kupita Pamba, amewahi pia kupita Mbao. Mpira wa kurusha, Gabriel Benedicto Lusingo ni kama hana haraka sana na mpira wa kurusha ule. John Bise yuko na mpira katikati ya uwanja, amepitisha pasi katika njia ile. Haya, imekwenda kwa uzuri tafani na mali ile. Frank Ngamba, Frank Ngamba kama anapiga amemkamua mtu. Frank set up nzuri. Ali Shomari weka cross, lakini imekuwa kubwa sana, mpira umekwenda nje. Mwenye faida ni Copco. Copco anaanzisha mipira haraka haraka sana, hawana muda wa kupoteza, wako nyuma mpaka hivi sasa. Andrea Mengi Kihumbi, wachezaji wawili wako chini walikwenda kugongana, Andrea Mengi Kihumbi pamoja na Frank Ngamba Francis, onyeshana mchezo wa kiungwana. Copco ndio ana faida ya kucheza mpira ule. Bila shaka Shafi Kilaba ndiye atakayeaminiwa kucheza mpira ambao mara nyingi ukiwa upande wa kushoto basi yeye ndo anaaminiwa kucheza, sio tu kucheza, hata katika ile mipira ya kurusha huwa anaaminiwa yeye kwa mipira ambayo inakuwa upande wake wa kushoto. Ipigwe juu juu mpira ule na kumtikisa vibaya, hata hivyo utakuwa mpira wa kurusha. Timu ya TMA hii ni mechi yake ya 7 ugenini, wakiwa wameshinda katika michezo minne. Kama matokeo yataendelea kusalia hivi hivi, watakuwa wameshinda kwenye michezo minne na kutoka sare kwenye michezo miwili. Haya, acha tuone zitaongezwa ngapi. 5 ndizo ambazo zimeongezwa mara baada ya 90 za kuhesabu kutamatika katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza. Zimeongezwa 5. Pigwa bado huko juu juu. Weka shuti. Amesogea mwenyewe mkongwe kwa ajili ya kuja kurusha mpira. Yusuf Amos Mgeta anao uwezo huo, ana mapafu hayo. Acha tuone, lakini amerusha chini chini. Katika Jumatano. Mgeta sasa amenyonga upande wa pili, amekwenda kucheza Kevin Alfred. Ametoka nje, utakuwa wa kurusha. Kumbuka pia mara baada ya mchezo huu moja kwa moja utakwenda kujiunga kule Jamhuri Morogoro kushuhudia mchezo wa Transit Camp dhidi ya Mbeya Kwanza. Mabadiliko hayo yanafanyika, mabadiliko ambayo yanashuhudia George Stefane Chande anakwenda nje, anaingia mchezoni Mohamed Abubakar Fundi. Pelekwa mpira nje, utakuwa wa kurusha. Isa Wilson Edwin Nangu kwenda kumtikisa Mohamed Januari Alex, ikiwa kuacha mpira uende nje. Lusingo Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa CCM Kirumba. Dakika 90 zimeshuhudia TMA Stars wakiondoka na alama zote tatu katika mchezo wa mapema sana uliopigwa hapa katika uwanja wa CCM Kirumba.
NBC Championship League 2023-2024.